Na naamini ya kwamba itatusaidia sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Na theme ya neno ambalo niko nalo ni enemies of growth. Enemies of growth, ama adui anayezuia watu kukua ama kukomaa. Karo, umesikia theme? Si unajua mimi ni mwalimu. Unajua siku zetu mwalimu angeona unaongea akiongea, ulikuwa unasimama kwa ilikuwa inaitwa dawati. Unajua najaribu kuwa na Kiswahili sanifu. Alikuwa anasimama kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Enemies of growth, maadui ambao huwa wanazuia watu kukomaa ama watu kukua. Bwana Yesu asifiwe. We are supposed to grow. Sema I'm supposed to grow. Sema vizuri, I'm supposed to grow. Na wakati mtu anakosa kukua na anapaswa kukua, lazima kuna shida kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ukiwa na mtoto mdogo na uone habadiliki, alikuwa tu size ya one, mtoto anakuwa inchi ngapi akizaliwa? Inchi kama 3. Alafu naenda mwezi tuseme ni wa inchi 3. Monica, si inchi 3? Tuseme ni inchi 3, ni mfano, sijasema ni hivyo, nimesema ni mfano. Alafu after 1 week bado ako 3 inch. After 1 month ako 3 inch. After 3 months ako bado 3 inch. What will you do as a parent? Number one, utanotice kuna shida kwa huyu mtoto. Na the next thing utafanya, utampeleka hospitali aangaliwe ama kana kwamba ako sawa, because hayuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. So nasi Mungu anatarajia tunafaa kukua, na sio tu kukua kwa mwili. Shida yetu ni ya kwamba tunakuwa tu kwa mwili, lakini kukomaa ama kukua kiroho tunabaki pale pale. That is why Mungu amenipa neno hili ya kwamba Mungu akusaidie ukue hata kiroho. Usikue tu mwili, unanenepa tu mwili, lakini akili, mawazo, roho uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapeleka watoto wetu shuleni, huwa unampeleka huko kama hajui kusema either A, A, E, I, O, U, si ndio? Na sometimes huwa tunajipea, okay, nisiite kimbelembele, but huwa tunajaribu as a parent usaidie huyo mtoto uone kama atashika. Lakini unapata hasaidiki. Lakini ukimpeleka shuleni baada ya wiki 2-3 unaona ameanza kutoa maneno ambayo hakuwa anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto anaendelea hivyo mpaka sasa anaanza kukusaidia kazi. Hiyo ni kumaanisha kwamba huyo mtoto ana grow ama anakuwa. Unapata mahali nafika hata wamama hawajishughulishi tena na mambo ya nyumba because watoto wao wamekuwa kiwango ambacho wanaweza fanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inaitwa nini? Growth. Na so wakati uko na mtoto na habadiliki, kuna maswali mtu huwa anajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia shuleni mwalimu akinotice ya kwamba mtoto hakui, huwa anatumanisha mzazi akuje wapi? Shuleni. Ndio wasikizane, waone watasaidia huyu mtoto na njia gani, either aende special school ambayo watatilia mkazo sana kwa sababu ako na shida. Sasa nikawa najiuliza, sisi Mungu ni watu wangapi anaweza akija hapa awapeleke special school? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi kwa sababu tangia uokoke, na sio wewe, nasema jirani. Sema jirani, because I'm very sure wewe umegrow. Tangia uokoke, umeona any transformation, kuna kukomaa kiroho ama bado uko pale pale ulipokuwa ulipookoka? Kuna mambo unafikiria yamebadilika? Have you been transformed? Tumekuwa hii kanisa yetu tunaita Center of Transformation. Hii transformation, it is part of that growth. Bwana Yesu asifiwe. Are you growing? Are you changing? Na Mungu ametupa neema kwa hili kanisa. Wakati mwingine tuko na mafundisho, wakati mwingine ni mahubiri, wakati mwingine tunaita hata watu wengine wakuje watuhubirie so that tusizoeane. Yani to make sure ya kwamba watu wale ambao Mungu ametuletea tunawalisha na neno ambalo linapaswa kuwabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningependa tu uwe honest to yourself. Ikiwa tunaweza letewa mtihani Tangia uokoke, unaona kama unaweza pita huo mtihani ya kwamba umekomaa, umekua. Bwana Yesu asifiwe. Okay, in short najaribu kusema hivi, kuna mtu unaweza saidia kwa mambo ya kiungu kulingana na kile ambacho wewe umewahi pata kwa kiroho. Can you encourage anybody? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kufa matumaini, aje kwako apate neno la neema, neno litakalomsaidia. Na hiyo ndio jambo la kwanza ambalo linadhihirisha ya kwamba umegrow. Bwana Yesu asifiwe. That is why watoto wetu wakienda shuleni, baada ya muda fulani wanatoka na wao wanakuwa walimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe na mimi tangia tuokoke tunafaa kuwa walimu ambao tumesaidia watu wengi ambao bado wako gizani. Lakini sasa shida ni ya kwamba kuna watu wamekomaa kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Paul, kuna mahali Paul, in fact twice in the book of 1 Corinthians na Hebrews. Hebu tufungulie Hebrews chapter number 5, Wahibrania 5, usikie vile Paulo anaongea kuhusu watu ambao hawakomai, yaani watu ambao wanafaa kuwa walimu but mpaka leo. And it is good that you be honest to yourself. Nimesema oh, Hebrews, nikupe Hebrews verse Hebrews 5:11, 5:11, Wahibrania 5, tuwekee na Kiswahili kama utaweza. Haiko? Okay, nataka tusome pamoja because nimeona kuna mtu anasinzia mahali. Hebu angalia jirani kwanza. Turn to your neighbor. Angalia tu, usimwambie kitu, muangalie tu. Yeah, that's okay. That's okay. Haya, nataka tusome pamoja. 1 2 go. Yeye ambaye tuna maneno mengi ya kunena kuhusu habari zake na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Hai, Kiswahili kwanza inatumia neno ingine. Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita. Mnahitaji kufundishwa na mtu mfundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Hebu tokee na English. Kiswahili ni iko na ugumu wake. 5:11, we have much to say. Ikiwa inakataa, haya. 1 2 go. And was designated by God to high priest in the order of Melchizedek. No, nataka next verse. We have much to say about this, but it is hard to explain because you are slow to learn. Sema, I'm not slow. Sema, I'm not slow to learn. Haya, hapa ndio inasema si wewe. You are slow to learn. In fact, though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you the elementary truths of God's word all over again. You need milk, not solid food. Bwana Yesu asifiwe. So mwandishi si okay, huwa kuna utatanishi ni Paulo ama si Paulo, but mwenye aliandika alikuwa ananenea watu wa Hibrania na ni kama anawagombanisha, anawaambia tangia muokoke nimewafundisha, nimewahubiria, mumeletewa watume wengi wamewahubiria, lakini mpaka leo inabidi niwapee chakula ambacho ni maziwa, kwa sababu mnaonekana bado hamko tayari na chakula kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati tunahubiriwa, kuna mahubiri ya watu wachanga kiroho na kuna mahubiri ya watu ambao wamekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu akikuja kwa wao alifikiria wamekomaa, but akapata kumbe bado ni watoto. Na si ya kwamba hawakuwa wamehubiriwa, wamehubiriwa mara mingi, lakini they are slow to learn. Bwana Yesu asifiwe. That's why nimesema useme I'm not slow to learn. Bwana Yesu asifiwe. Because lazima tushindane na tushinde chochote ambacho ni adui wa sisi kukomaa ama sisi kukua. In fact, I thank God, one of our vision this year is to grow in maturity. Hatutaki tu tuongezeke tuseme apostolic iko na watu 1,000 na ni wanane tu ambao wanajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It is good tukiwa na watu 1,000, at least 700 wamekuwa kama walimu, wameelewa, wameshika, Wamefanyisha kazi so that mahali popote ambapo wanaenda wako na kitu wanaweza saidia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia wenye tulikuwa nao hapa kesha ya kwamba hakuna kitu kibaya kama wewe Mkristo, mtu mwingine. Biblia inasema in the book of Matthew 5, we are the light of the world. Sisi ndio mwangaza wa nini? Sasa wewe Mkristo unafaa kuangazia yule ambaye hajui Mungu, umwangazie ajue Mungu. Sasa can you imagine wewe ni Mkristo na wewe mwenyewe haujui Mungu, utaangazia huyu nini? Bwana Yesu asifiwe. So naomba Mungu atusaidie. If you are Christian na umeokoka miaka kadhaa, ujue Mungu anatarajia uwe umekomaa ama uwe umekua. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Mungu because leo tunaangalia maadui wanaozuia tufanye nini? Tukomae ama tukue kiroho, so that to deal nazo, so that hakuna kitu kitazuia tuwe kile Mungu anataka tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema I will grow in Jesus name. Ni kama mahindi. By the way, church is a living organism. Kuna watu wa agriculture hapa. Church is a living organism. Living organism ni nini? Nani anaweza tuambia? Unajua msiponiambia nitawapea definition yangu, na yangu si ya kusomea, ni ya kufikiria, ni ya kusaidiwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Living organism ni kitu chochote ambacho kiko na uhai ndani yake. Ni kama vile tulikuwa tunaambiwa asubuhi. In fact, hii neno tu ni continuation ya ile Pastor David alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaweka mbegu ndani ya mchanga, Bwana Yesu asifiwe, si huwa inamea, lakini huwa iko na adui wengi. Adui wa kwanza ni nini? Willy alituletea hiyo the other time, akatuambia weeds ni adui ya nini? Ya mmea. Kama ni mahindi, adui ya kwanza ambayo huwa inazuia mahindi kukua ni nini? Ni weed. Bwana Yesu asifiwe. Adui ingine ni nini? Ni magonjwa. Kuna magonjwa huwa inashika mimea, unapata ya kwamba hiyo harvest ya that year haikuwa kama vile ilifaa because kuna adui walinyemelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna adui ingine ambayo ni main, ambayo inakuanga part of that plant yenye huwa tunaita pruning. Pruning ni nini? Ni kung'oa matawi ambayo hayastahili kwa mmea. Kama wale walikuwa kwa ushago, na I'm sure wengi wetu tunajua wakati mmea unakuwa, wacha nitumie tu mfano wa mahindi. Mahindi ikikua, ikifika certain level kama hii ya flask, kuna kamahindi kengine huwa kanachomokezea tu kando, kanakuwa kama mwaiona kitu kama hiyo? Watu wa town. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo si mahindi, lakini iko kwa inajishikilia na mahindi. So huwa inang'olewa ndio ile nutrient inakula itumiwe na nini? Na the main crop. Bwana Yesu asifiwe. That is why Mungu anataka tung'oe kila jambo lolote ambalo linakuwa wakati tunakomaa, wakati unaendelea. There are so many diseases, weeds and things that needs pruning. Bwana Yesu asifiwe. So nataka Mungu atusaidie, tutaelewa na kila mmoja atajua yeye ni nini kinazuia, because there are a lot kenye huwa kinanizuia maybe kugrow, it is different from another person. Sisi wote tuna kile kinatuzuia, lakini naamini ya kwamba Mungu ametuletea ujumbe because anataka kila mmoja aondoe hiyo weed, aondoe hiyo kizuizi so that tukomae tuwe kama vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tulikuwa tunaenda, okay, it's a question that I may ask, ndio uone uzuri wa kugrow. Tukienda Kakamega tulipata one of the clubs imejengwa Kakamega na imejaa watu sana. Bwana Yesu asifiwe. Magari zimejaa nje, na ukienda kanisani unapata ni gari 6, gari 7. Bwana Yesu asifiwe. Na wacheni, nilikuwa naambia, hebu tufungulie First Timothy chapter number 2 verse 4. I want you to see the importance of growing na kile utafanya wakati utakubali kugrow. One of yule atakayefurahi atakapoona tumegrow, it is God ambaye nimesema First Timothy 2:4, 2:4.
Timotheo wa kwanza. Ya, inasema namna gani? 1 2 go. Who wants all men to be saved and to come to a knowledge of truth. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wacha ni explain because ilikuwa refu. Hapa anasema Yesu angependa watu wote wa duniani waokolewe. Tumeshika hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka watu wote wafanye nini? Waokolewe. Sasa nilikuwa nauliza wenye tulikuwa nao, kama Yesu anataka watu ama kama Mungu anataka watu wote waokolewe, kwa nini asiwaokoe na ako na nguvu zote? Si tumeimba hapa tukisema anatawala mbingu, anatawala dunia, anatawala milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu asiconvince watu wote waokoke na ako na nguvu? Sasa mpaka inafika mahali anasema it is his wish ya kwamba all men be saved. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu aseme hivi? Ni kwa sababu mamlaka ya kuhubiri Injili ametupea sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ama inakuwa ngumu. Monica, are you getting something? Mungu hawezi kuja ahubirie brother Githinji. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi. Anatarajia wewe uende uhubirie nani? Githinji wako wewe mwenyewe na Githinji wawili. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ambaye hajui Mungu, si Mungu anataka aende amnenee. Mungu ameachilia hiyo kazi amekupea wewe. Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe hauna kitu cha kupea huyo mtu umconvince aje kwa Mungu, kuna vile atakuja. Hiyo ni kumaanisha kwamba sisi ndio tumekuwa kizuizi cha watu kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnakubaliana na mimi? Sisi ndio kizuizi, kwa sababu sisi wenyewe hatuja grow ile kiwango ambacho unaweza convince mtu na aseme hakika Kristo ni Bwana, because sisi wenyewe wengi wetu hatujui huyu Kristo vizuri. That is why anataka tukomae, tukue, so that ukienda usimame na mtu na umwambie kuhusu Yesu, huyo mtu atasema yenyewe what you are saying is right. Bwana Yesu asifiwe. Paulo siku moja alishikwa na akapelekwa mahali judgment kwa sababu ya kuhubiri. Biblia inasema alipoitwa tu aliconvince mpaka mfalme anaitwa Agripa akasema, yaani wewe Paulo unanihubiria saa hii na unataka niokoke tu saa hii saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Because ndani yake kulikuwa na wingi wa neno. Alikuwa amekomaa, alikuwa anajua Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Wakristo wangapi ambao maybe wako hapa ambao hata wakienda wakutane na watu wengine, watu wengine ndio wanakupasha habari ya ufalme wa Mungu badala ya wewe uwapashe, because hawajaokoka lakini wanajua kukuliko. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atuhurumie. Hallelujah. Sema may God have mercy upon me in Jesus name. Na ninakuomba Mungu tunaenda leo kuharibu ile vizuizi ama wale maadui wanaotuzuia to grow. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na by the way, ndio maana nilikuwa nasema almost all of you this year mtafanya ABCD. Either ni ushirika. Na unajua ukiambiwa uhubiri itabidi uende wapi? Kwa neno. Because huwezi kuja kuhubiri na hakuna kitu unajua. Lazima uende kwa. Sasa hii ni kama tutapea watu dawa. Unajua watoto wanapewangwa dawa. Kama mtoto ni mgonjwa, unamuuliza ruhusa ya kunywa dawa? Au unampea by fire by force. Na kuna wale by the way wanakataa kufungua mdomo, inabidi wafanye nini? Wafinywe mpaka wafungue ndio wapewe dawa. Kuna watu tutafanya hivyo. Sema sio mimi. Sema mimi nitajitokeza. Mimi nitakomaa. In Jesus name. Paul, tuko pamoja? Paul ni yeye ana nini next week. Nimefanya vizuri kusemea hapa. Unless kama hatakuwa within. Na usitengeneze safari kwa sababu nimesema. Si wewe umeokoka? Najua huwezi danganya. Yeye ndiye atakuwa na nini ya asubuhi Sunday. Na mnikumbushe nisipee mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tuangalie hawa maadui because we must grow.
Hebu kwanza tuwekewe, this is very important. Tuwekewe Matthew chapter number 3 verse 8. Na ninaomba hii usikize kwa makini. You see, sometimes nyinyi watu huwa mnasema sisi ambao tunahubiri ndio tunafaa kusoma neno. Sisi ndio tunafaa kutafuta Mungu, sisi tuwaletee tu ujumbe. Si hivyo. Mimi nakuletea ujumbe na wewe upelekee mwingine ujumbe na utafute ujumbe pia. Matthew 3:8. Haya, 1 2 go. Produce fruit in keeping with repentance. Haya, twende next verse. And do not think you can say to yourself, we have Abraham as our father. I tell you that out of these stones God can raise children for Abraham. Our next verse ndio nataka. 1 2 go. The axe is already at the root of the trees, and every tree that does not produce good fruit will be done what? Cut down and thrown into fire. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hapa ni explain. Inasema the axe ni shoka. Biblia inasema shoka liko karibu na miti. Shoka ni kufanya nini? Ikienda kwa miti inaenda kufanya nini? Si kukula matunda, si ndio? Shoka linaenda kufanya nini? Kukata. Na in most cases ukisikia Biblia ikiongea kuhusu miti inazungumzia watu. So shoka liko chini, linataka kukata nani? Sema watu. Haya, watu aina gani? And every tree that does not produce good fruit will be cut down. Bwana Yesu asifiwe. Kila mti ambao hautalete matunda utafanya nini? Utakatwa. Sasa hii ni kwako, unaambiwa unapaswa kupasha watu ambao hawajaokoka habari ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amekupa neno, akakupa Roho Mtakatifu, akakupa kanisa ambalo unafundishwa kila Sunday. Saa hii amefungua milango kwa YouTube, kwa Facebook, yani you can visit there na uwe na wingi wa neno la Bwana so that uweze kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado tumekwama tu pale pale. The only word you know ni John 3:16. Bwana Yesu asifiwe. By the way, tuna Wakristo wangapi ambao wanaweza memorize more than 5 verses kwa Biblia? Ile tu uko juu, uko sure nayo ni John 3. Na saa hizi watoto wa Sunday school wametusaidia sana, wako na ingine inaitwa 4:4. Ni inaitwa Wafilipi 4:4, inasema, unaona hiyo inajulikana. In fact vile sijafanya nini vizuri, mungesema tu nyinyi wote vizuri, furahini katika nani? Okay, ni vizuri kuijua, but si ujue nyingi so that uwe na matunda, kwa sababu hapa inasema every tree that does not produce good fruit, not just a fruit but a good fruit, will be cut down and thrown into the fire. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacheni niwaambie kitu kimoja, na ushike hii hata unapoenda nyumbani. Kazi moja tumepewa sisi wote kwa jumla ni kufanya dunia ijue Kristo ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna vile unaweza convince dunia ijue Kristo ni nani kama wewe mwenyewe haujui. So this is a call for you to know Christ. Is a call for you to know the kingdom of God well. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watakaojua Mungu wao ndio watafanya nini? Fanya mambo ya kutisha. Sasa unatarajia kufanya mambo ya kutisha na hauna neno, haujuani na Mungu, unajua tu vile uliokoka, that is all. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. There are so many things ambazo huwa ni vizuizi, but I want to mention few, alafu tutaenda kwa zile zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sema laziness. Na kama unaandika unaweza weka hapo stroke procrastination. Nita explain nini. Watu wengi wameokoka, they love Christ, but they are lazy to seek him. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Nirudie tena. Watu wengi wameokoka. By the way, mimi na wewe tumefanya nini? Tumeokoka. Na hata ushuhuda tunatoa vizuri sana kwa sababu tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. But kufuatilia Mungu ndio tumjue zaidi, we are lazy. Tuna uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Na uvivu ni adui moja ambayo kila mmoja wetu, okay, najua hatuko na uvivu kiwango moja. Kuna watu wako stage 1 ya uvivu, wengine stage 2, wengine stage 3. Hebu uliza jirani, wewe uko stage gani? Najua hatufanani.
But anyway, laziness is laziness. Na laziness ni baadhi ya enemies ambao wanazuia kanisa li grow, wewe grow as a Christian. Na so you must do something about laziness. Otherwise tutakuwa wale ambao tutakuwa cut down. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akuondolee kila aina ya uvivu. Na by the way, hii si mahubiri ama mafundisho yenye huwa unasikia alafu unasema hey, hiyo ingepewa nani? Nani angekuja leo? Hiyo ingemsuit. Hata wewe you are there. There are areas I am very sure you are also lazy. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nauliza just to show you that we almost all of us are lazy. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wenye si lazy mnisamehe. Niliuliza swali on Friday tukiwa hapa. Nikauliza nani amesoma, it was on Friday, nani amesoma hiyo wiki neno kila siku? I think ni mtu mmoja tu aliinua. Wengine walifanya nini? Sasa wacha niwaulize juu mko hapa nyinyi wote. Nani amesoma hii wiki kuanzia Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday na Sunday? Nani amesoma neno kila siku? You are sure? Niinulie tu mkono. Hatutaweka hiyo kwa video. You have one, two. Watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wekeni chini. Wacha tu niulize a simple question. Nani hii wiki kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday hajakula chakula? Na si fasting alikuwa. Hakuna. Kwa hivyo nyinyi wote mlirarua. Kila hata wenye wamechukua upande hii kwa kukula mlirarua, si ndio? Kuna siku yenye kukula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa niulize na mnijibu hii. Neno na chakula ni nini ya maana? Neno na chakula ni nini ya maana? Eh? Yote. Sheria tunasema yote. Kuna watu wamesema neno, si ndio? Sasa kama neno ndio mzuri kuliko chakula, kwa nini the whole week ukakula chakula na hukula neno? Na neno ndio mzuri.
Umeuliza wiki mzima, hujauliza siku tatu.
Eh?
Umeuliza wiki mzima, hujauliza wiki 3 tu.
Wiki?
Siku 3 ama nini?
Oh. Bwana Yesu asifiwe. Haya, you see, sisi wote tunajua neno ni mzuri kuliko chakula. Lakini when it comes to functioning, tuna prefer nini? Chakula kuliko neno. Na sasa hapo ndio sasa shida inafanya nini? Inakujia. Na hiyo ndio kasumba Mungu anataka atuondolee leo. Bwana Yesu asifiwe. So that atupe neema. Unaona hiyo neema ya kukula asubuhi? Saizi kuna inaitwa morning, inaitwa nini? Breakfast. Ya saa 4 inaitwa nini? Inaguziwa na kasnack. Hata kabla ya saa 7 ni kama kuna kitu ya kuprepare lunch. Alafu tena kuna main lunch. Saa 10 ni mahindi na uji. Before supper unakamata at least kakitu kokote, alafu ndio ungojee supper. Yaani unakula mara karibu 6. Bwana Yesu asifiwe. Na neno tu kusoma one verse unaiona hivi unasema hii hiyo tutahubiriwa Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio imefanya, by the way, tukikaa hapa sisi wote we look all fit. Sisi wote tunakaa tu vizuri. Yaani ukiona huo mwili unaona huyo mtu amefanya nini? Amekula. So hii neema ni ya neno ama ni ya chakula? Sana sana ni ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka kutubadilisha. Na I know it is not easy. Niliwaambia there, unaona pruning, wakati unafanya pruning unatoa part of that maize. Si ndio? Si kama weed iko kando, but pruning ni kitu, it is part of that plant. So unaipluck, unaiondoa. So sometimes si rahisi kuondoa uvivu. Bwana Yesu asifiwe. That's why nilianza na hii ya uvivu, because najua kama kuna kitu kimesumbua watu wengi ni kitu inaitwa uvivu. Na sometimes by the way uvivu hata si kupenda kwa mtu. Tutaangalia hiyo. Najua kuna watu tu wako na uvivu lakini si kupenda kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaonyesha mahali ilitoka, but meanwhile let me show you something in the book of Proverbs.
10 verse 4 ambayo itafanya uchukie uvivu. Uvivu wa aina yote. Najua kuna watu wana bidii kwa kazi zao, but when it comes to the kingdom ama to the things of God, they are lazy. But Mungu anataka kutuzungumzia about laziness ambayo iko. Nimesema Proverbs 10:4. Haya, 1 2 go. Makes a man poor, but diligent hands bring wealth. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo bidii ambayo uko nayo kazini, endelea nayo. Biblia inasema hiyo bidii itakuletea nini? Itakufanya usiwe maskini, itakufanya uwe na utajiri. Sasa tuipeleke kwa mambo ya kiroho. Unaona hiyo, wacha nirudie, hamjashika. Bwana Yesu asifiwe. Lazy hands makes a man poor, but diligent hands bring wealth. Yaani mikono yenye bidii inaleta nini? Utajiri. Bwana Yesu asifiwe. So that is why mimi nawacommend kwa sababu ya bidii yenye mko nayo kazini. Because hiyo bidii ambayo uko nayo kazini, one day utakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. So I'm not discouraging that. Keep on being diligent in whatever you do. But now on the other side, Mungu anataka uwe na wealth ya kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. So anataka uwe diligent kwa kutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Hiyo bidii ambayo uko nayo ya kazi, i transfer the other side also, so that ubarikiwe pande hii na ubarikiwe pande hii. Ama tulete ule mhubiri wa pande hii na pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Alisema shika pande hii na usiwache nini? Pande hii. Kwa hivyo kuwa na bidii pande hii ya kazi yako na pande hii ingine pia kuwa na bidii, so that ufaulu kwa mambo yote. Usiitwe tajiri, but when it comes to the things of God, you have nothing, you are poor. Mpaka unaenda, umewahi mtu ana Range Rover ameenda kuweka mahali kwa nyumba ya nyasi, anaenda kuomba pastor wa hiyo kanisa amsaidie. Yaani wacha niachane na hiyo. Haya, twende kwa another proverb before I go to that point. Proverbs 6 verse 9 and 10. Nataka mahali ambapo nataka tuelewe sana ni how vile hii uvivu ilikuja. How did it come? Ikawa mvivu mpaka haya 6:10, 6:10, go to the next verse. Ama wacha tuanze tu hapo, wacha tuanze tu pale. How long will you lie there, you sluggard? Yani wewe mvivu. When will you get up from your sleep? Yani mpaka Biblia haipendi kitu inaitwa uvivu. Inasema namna gani? A little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to rest. And poverty will come on you like bandit or scarcity like an armed man. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia inachukia kitu inaitwa uvivu. Na ninaomba Mungu akusaidie. Kama unajua kuna watu wako na bidii pande ya Mungu, but when it comes to kwa mambo ya kawaida hawana bidii. Haifai kuwa hivyo. Bidii ni bidii. Kuwa na bidii pande zote. Ukiweka pande moja lazima kutakuwa kubaya. But sasa wacha tuulizane, because nimesema hii uvivu iko kwa levels. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Si nimesema kuna wa stage 1, 2, 3, 4, 5. Na sijui wewe uko stage gani. Bwana Yesu asifiwe. Ama level gani? But sana sana hii uvivu ilitoka wapi? Can you ask yourself that question? Hii uvivu ya kusoma neno, na ninajua Mungu ni mwema, ninajua Mungu huwa anapatikana, na ningependa kutembea na nguvu za Mungu. Hii uvivu ilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu uliinherit ama ni wewe ulijitengenezea? Bwana Yesu asifiwe. You see, there are things si wewe. That is why tuwe honest na Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu laziness si kupenda kwao. Hebu jaribu kufikiria your dad, your mom, go to your grandfather, grandmother, how are they? Kulikuwa na kasumba ya uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza relocate kitu kama hiyo? Kwenyu kuna kitu kama hiyo? Anasema hakuna. Bwana Yesu asifiwe. But you see, ndio tupone, it is good when you know it has come from a family line.
Ujue si kitu utaenda uikemee na iende tu mara hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Because tunaelewa, you see, kama hebu tupe Second Timothy chapter number 1 verse 5. Second Timothy. Kitu ambacho nataka tuangalie hapa ni tujue kwamba you can, as much as you can inherit something good, you can also inherit something bad. And so unafaa sasa you work it out. Haya, umemaliza kuandika, tusome. 1, 2, go. I have been reminded of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois and in your mother Eunice, and I am persuaded now lives in you also. Simamia tu pale. Rudi tu pale verse 6. Bwana Yesu asifiwe. So hapa kuna kitu inaitwa ukiwa kwenyu walikuwa werevu, ukipokea werevu, what do you do with it? You thank God na unajaribu vile uta maintain huo werevu, si ndio? Na ukipata kwenyu kulikuwa na ujinga, you fight it so that uende kwa laini ambayo inafaa. So wakati tuna inherit, kama sasa hapa tumeambiwa ya kwamba Timothy kuna alikuwa na imani fulani, na Paulo anamwambia hii imani haikuwa tu kwako, hata mama yako alikuwa na hii imani. Na sio tu mama yako, hata nyanya yako alikuwa na hii imani. So ni kitu cha familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu uvivu ni kitu ya nini? Ya familia. So wakati wa kuinherit, you don't just receive the positive side, you also receive the negative side. So it is up to you, kama kuna mambo negative kwa familia yenu, you deal with it, kwa sababu kuna vitu huwa zinapata mtu hata kama umeokoka, unapata tu kuna vitu tu vinakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Because of time, wacha tuende katika kitabu cha Wakolosai, because I want you uangalie. Nimeguzia tu wivu, but nataka kujumulisha na mambo mengine because kila mmoja ako na ile ugonjwa ya kutokukua ambayo inamsumbua. Wakolosai 3:5. Colossians, weka na English, alafu utarudisha na Kiswahili baadaye. Haya, inasema namna gani? 1, 2, go. Put to death, therefore, whatever belongs to your earthly nature. Bwana Yesu asifiwe. So hapa anazungumzia zile magonjwa. Sema magonjwa. Na tumeita adui wa kukua. Adui anayezuia. You want to grow as a Christian, but there are things, they are in your life and they are keeping you from growing. You want to grow, they are there. Kama vile tu weeds huzuia mimea kuendelea. Hapa tunaambiwa ni nini ingine inazuia? Sexual immorality, impurity, lust, evil desires and greed, which is idolatry. Because of this, the wrath of God is coming. You used to walk in these ways in the life you once lived. But now you must rid yourself of all such things, such as, before uende hapo, Biblia hapa inatuambia kabla haujaokoka kuna mambo ulikuwa uko nayo, na hiyo ndio imeandikwa pale, ilikuwa inakusumbua. Na sasa kwa sababu umeokoka, unafaa kuondoa vitu hivi because zitakuzuia kuwa kile Mungu anataka uwe. Ukiwa Mkristo na bado una hasira ambayo you cannot control it, itazuia kukua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sema hasira. Ukiangalia hasira yako, where do you think it came from? You see, tutasaidika wakati number one tutakuwa honest ya kwamba tu hii ugonjwa iko. Ukienda kwa mkulima na upate kuna madoadoa, si utajua kuna mdudu anakula. Na every farmer lazima adeal na magonjwa yote, adeal na adui yote, ndio apate mahindi yake, apate ile harvest alikuwa anataka. So nasi ndio tupate harvest, lazima hizi vitu tukubali ya kwamba licha ya kuwa tumeokoka, kuna zingine zinatufuata, kuna zingine zimekataa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Kuna slander. Slander ni mambo ya when you speak about this person against that, ni almost kama gossip. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka ujiulize wewe, ni ugonjwa gani unaona ikiwa ndani yako kwa hii? Hebu twende one by one. Turudi pale verse ilikuwa 6. I want you to read na ujikubali. Where you see you have a problem, usiambie mtu, jua au mimi ndio hiyo. Ni hiyo ugonjwa iko ndani yangu. Haya, ya kwanza ni nini? Sexual immorality. Ya pili ni nini? Impurity, ni ile uchafu, moyo chafu. Haya, lust ni nini? Ile tamaa mbaya, iwe ni ya chakula, iwe ni ya uongozi, iwe ni ya mambo ya kimwili, tamaa yote mbaya. Ukipata kuna tamaa ambayo imezidi, hiyo ni adui ambayo inaweza zuia your growth. Alafu inasema nini ingine? Evil desires, ni ile fikra mbaya, mawazo mabaya. Nani akujiwangi na haya mawazo? Si anatukujia? Bwana Yesu asifiwe. We wapendwa, si nimesema tuwe honest. Nani akujiwangi na mawazo mabaya? Mawazo mabaya huja. But ikija as a Christian, what are you supposed to do? Bwana Yesu asifiwe. Because yakikuja na ukubaliane nayo, that is where things will work bad. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama yatakuja, because shetani ndio huwa anarusha. Na unajua mawazo ni kama tu mawe. Ukinirushia mawe pale sitafika. But either itanigonga ama itanigonga, itategemea na nimeiona, nimeihepa namna gani. Si ya kwamba shetani, hata wale wameokoka, mawazo mabaya bado huja. Usidanganywe na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usione mtu tu na suti useme huyu ni kama hata fikira yake tu ni ya mbinguni. Kuna mawazo mabaya huwa inakujia kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na so ikikuja hiyo ni ugonjwa ama ni adui. Inataka kujua baada ya kukuja utaichukulia namna gani. Ukikubaliana na hao mawazo mabaya, that is now when you fall kwa dhambi. Na sasa shetani anaweza kukukamata. Lakini akikuja na uya contain, useme nimekujua, nimekuonea wapi? Unasema nimeonea wapi? Nimekuonea IT. Nimekuonea vile unakuja shetani, nimekuonea wapi? Na sitakubaliana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nini ingine inasema? Greed. Greed ni nini? Ni ulafi. Wewe uko aje by the way kwa mambo ya chakula? You see, haya mambo tulisema ni mambo ambayo ni tuugonjwa. Na you see, unaweza ona kama ni kidogo, but itakuzuia. Hiyo tamaa ama hiyo ulafi itafanya nini? Itakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia jirani. Achana naye. Sasa hebu jiulize, wewe ni mlafi? And it's good that you be honest to yourself. Be honest. Wewe ni mlafi as a Christian. Kuna mtu amesema ni vizuri kama wewe ni mlafi ufanye nini? But ujue hiyo ni nini? Hiyo ni shida ambayo inafaa kufanya nini? Kuondolewa. Hiyo ni magugu ambayo itazuia kukua kwako. Anything that you utakubaliana nayo kwa hizi, they will affect your growth. Bwana Yesu asifiwe. Uwe nani ama uwe nani, it will affect your growth. One of the greatest king ambaye aliishi anaitwa nani? Daudi. Na Daudi, Biblia inasema ya kwamba one day akiwa amesimama katika paa la nyumba yake akaona mwanadada anaoga. Bwana Yesu asifiwe. The rest ni history. Na hapo ndio mambo ya kuanguka kwa Daudi ilifanya nini? Ilianza. Mtu ambaye alikuwa ameanza vizuri lakini hange control mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akusaidie kuweza kucontrol mawazo yako. Chochote ambacho kinakuja kwa mawazo yako, you take it, you take control of it. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini ingine? Idolatry. Idolatry ni nini? Idolatry ni nini? Ni uabudu wa sanamu. Let me tell you, si sanamu peke yake. Wakati unatilia mkazo kazi yako kuliko Mungu, that is an idolatry. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unachukulia huyo mtoto wako kama yeye ndiye kila kitu. You see, there are things huwa tunaweka kwa Facebook, unaona mpaka unahurumia either huyo mama ama huyo dada, because anasema my sweetest and my everything in this life.
Biblia inasema God is a jealous God. Na hata katika amri yake anataka awekwe kwa kipao. So wakati unaenda kusema mtoto wako ndio Alpha na Omega kwako, kuna mahali unaharibu. Bwana Yesu asifiwe. That is why sometimes kuna kitu unaweza kuwa umependa sana, Mungu anakiondoa because umeikifanya kama miungu. Sisemi tusipende watoto wetu, let us love them, but wacha tuwapende na ule upendo ambao unastahili. Usiende extreme. Biblia inasema a man of wisdom will avoid every extreme. Don't be too much on something, hata your business. Bwana Yesu asifiwe. In fact, Biblia inasema usijirarue ukitafuta pesa. Ukiona mtu anajirarua ati ni pesa anatafuta, yani simaanishi kuchukua kitu anararua, namaanisha apumziki. Yaani yeye akili yake, moyo wake, kila kitu iko kwa kazi. Biblia inasema usijirarue ukitafuta nini? Ukitafuta pesa. By the way, God will just bless you. Wewe endelea tu kuwa na bidii kwa kazi yako, but mahali Mungu anafaa kupewa nafasi yake, wewe mpe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kitu chochote kichukue sehemu ya Mungu. The moment kitu kingine kitakuwa sehemu ya Mungu, hiyo ndio inaitwa idolatry. Na hiyo ni adui ya kukua. Bwana Yesu asifiwe. Tunashikana na mnanielewa vizuri? Usiseme nimesema usiende kwa kazi. In fact nilitangulia na kusema kuwa na nini? Na bidii sana. Nancy, kuwa na bidii sana kwa nini? Lakini kazi isiwe ndio kila kitu. Ya kwamba hata mzee anaweza cheleweshwa kukula ati nilikuwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kifanyike vile inavyostahili. Usichukue pande moja ishinde pande nyingine. Sawasisha mambo yote na utapata baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu, by the way, one of the things that God hates is idolatry. Uabudu wa sanamu. Unajua nowadays, zamani sanamu ilikuwa unajenga kakitu hapa alafu unakaabudu. Nowadays Mungu anajua hatuna vitu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. But so in the New Testament, anything that you love more than God, that is idolatry. Hiyo ndio uabudu wa nini? Wa sanamu. Iwe ni mume wako, iwe ni mke wako, iwe ni nguo zako, iwe ni wewe mwenyewe. Unajua kuna watu wanajipenda na ni vizuri kujipenda. Naomba tuelewane. In fact, Biblia inasema jipende kama vile unavyo. I mean, inasema nini? Penda wengine kama vile unavyo. Kwa hivyo lazima ujipende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usijipende tena uwe wewe ni Mungu kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atuhurumie. So kwa hizi zote, where else? Okay, hebu tuende kwa nini? I want us, nataka ni mention all this so that you be honest with yourself as a Christian na useme mimi shida yangu ni hii. Uelewe shida yako so that Mungu atusaidie kutatua. Mungu atusaidie kuondoa hiyo adui ambayo inazuia sisi kukomaa na sisi kukua. I think there is a word, sijui kama ni Galatians huwa inaongea the things of the nature. Wahubiri. Unaona sasa uzuri wa kusoma Biblia. Saa hizi mngekuwa mmeniambia ni wapi. Na ni Wagalatia. Ya Wagalatia 5 mstari wa 19. It is repeating the same same things, but let us read so that maybe kuna kitu hujaona. Nimesema Galatians chapter number 5 verse 20, verse 19, verse 19. Haya, 1 2 go. The act of sinful nature are obvious: sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, witchcraft. Witchcraft ni nini by the way? Uchawi. Na unajua uchawi sio tu, unajua wewe unajua mchawi kama nani? Eh? Ule anaitangwa nani? Karea? Kuna eh? Karumanzira. So ukisikia mchawi unaona tu mtu mwenye yako na nini, mwenye anaitisha kuku nyeusi anafanya, huyo ndio unajua mchawi. Wacha nikwambie mchawi ni nani. Unaona mtu yeyote ambaye ana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ako na nini? Huyo ako Ni anaitwa nini? Na Kiswahili tunamwita witchcraft na mchawi. Ukiona mtu mwenye wivu anataka kugraduate kuwa nini? Mchawi. Mchawi na mwenye wivu wanapelekananga hivi hivi na hivi. Sasa hebu jiulize, kuna wivu ndani yako? Kama iko, ujue wewe na uchawi mko nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? So hapa inazungumzia uchawi. Ikiwa uko na wivu, hiyo wivu ita affect your growth as a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo Roho wa Bwana hata kusaidia because umeweka, unajua ama hawa maadui nimewambia ni kama hizi weeds. Weed ikikuja wakati mmea unakuwa, inafanya nini? Ina compete na mmea. So mmea hautapata the right nutrients. Nutrients zingine zinaenda na nini? Na ni magugu na weeds. Ndio magugu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiondoa hiyo magugu, nutrients zote zitaenda kwa hiyo mahindi. Bwana Yesu asifiwe. So ukiondoa wivu kwako, maisha yako ya kukua na kukomaa haitakuliwa na kitu kingine, itaenda tu ikienda. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akuondolee uchawi. Mungu akuondolee wivu. Acha nitumie wivu kwa sababu ndio mnazoea. Bwana Yesu asifiwe. But kuna watu, kuna a witchcraft in making in the name of jealousy. Bwana Yesu asifiwe. Wivu, by the way, ni wakati unaniona na suti mpya na unasikia vibaya na unaona kana kwamba si kufaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inakuumiza, haifai kukuumiza. Sasa hao wenye wivu Mungu awa replace na kitu inaitwa gratitude. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nikikuona na new dress, ninaambia Mungu asante, umekumbuka mshirika wangu. Hata alikuwa ameenda na ile nyingine siku mingi, asante umempa neema. Na ni ile ya kutoka kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Si ile ya kumwambia, naona uko smart, lakini ndani unasema, unauliza hata sijui. Si Mungu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Haya, inaitwa nini? Tuko kwa jealousy. Fits of rage ni nini? Hiyo utaenda kufanya homework. Selfish ambition. Selfish ambition ni nini? Ni wakati wewe unajitakia na utakii wengine. Kila mahali unataka iwe ni wewe. Ikiwa ni hapa unataka ni wewe. Kila kitu ni wewe. Unatafuta mambo kwa sababu yako. You don't care about others. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia itazuia your growth. Bwana Yesu asifiwe. So, jipende but pia penda nini? Wengine. Haya, hiyo ingine nasema nini? Dissension, factions. Hiyo ni kizungu. Haya, and envy. Envy it has to do with ni kutamani ama ni kama tu jealousy. Alafu drunkenness, hii ni mambo ya pombe. Nasema nini? Ya kwamba I warn you as I did before that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Okay, mimi wacha niwache kuenda kwa kuinherit because tuko kwa kugrow. Yeyote ambaye atakubaliana na mambo hayo, hiyo magonjwa itazuia your growth. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tufanye nini? What are we going to do? Na hizi vitu bado zinatufuata. You are a Christian, you are praying, you are fasting, but bado unaona hizi vitu bado zinakufuata. What are we going to do? Bwana Yesu asifiwe. Tutapigana aje na hii maadui? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende ama because of time, I want you to know that there is a story of Jacob in the book of Genesis, Genesis 32:24. So tuko kwa tutamaliza, tutaua aje hawa maadui wa growth, hawa wanaozuia tufike ile kiwango. How are we going to do away with them? Genesis chapter number 32 verse 24. We see how huyu mtu anaitwa Jacob. Jacob tunamjua alikuwa na ukora mingi. You know, one time alidanganya ndugu yake Esau na ijakubali. Haya, tusome. 1 2 go. So Jacob was left alone and a man wrestled with him till daybreak. Hebu simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
You see, kama tunataka hii magonjwa tuishinde. Bwana Yesu asifiwe. You need sometimes to be alone. Sema, I need to be alone. You see, kama kuna wivu ndani yako na umejaribu, ha? Kuna hii mambo yote na umejaribu hayaendi, kuna ile tu tamaa uko nayo ya chakula, yaani unajaribu kutoka kitchen hautoki, unajipata tu umekula excess because ya greed. Bwana Yesu asifiwe. You need sometimes alone. So Jacob was left. We, tuko hapa. Christine unaniangalia badala uangalie Christine screen. I want to go. So Jacob was left alone and a man wrestled with him till daybreak. Hii ni usiku mzima. Haya. When the man saw that he could not overpower him, he touched the socket of Jacob's hip so that his hip was wrecked as he wrestled with the man. Then what happened? Then the man said, "Let me go, for it is daybreak." But Jacob replied, "I will not let you go unless you bless me." Nataka unisikize hapa kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anaitwa Jacob alikuwa na vitu nyingi ambazo zilikuwa zinamzuia kuendelea mbele. Number one, alikuwa na ukora. Sema ukora. Alidanganya ndugu yake akachukua inaitwa birthright. Akadanganya baba yake ya kwamba yeye ni Esau, akachukua tena urithi. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda tena kwa Laban, akamdanganya na mambo ya mbuzi, akawa na mingi kuliko Laban. So kuna ukora alikuwa amejaa naye. Na akajua as long as niko na hii ukora, kuna mahali sitapenya. Sasa hapa tunasoma Biblia inasema, hebu turudie mahali tulianzia. Akaenda akaanza kupigana na mtu. Nataka nikwambie huyu mtu ni nani, na huyo ndiye atakaye kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Then the man said, no, ilikuwa verse what? Then yeah, wacha tuanze hapa. So Jacob was left alone and a man wrestled with him till daybreak. Huyu mtu ambaye alipigana na Jacob ni malaika wa Mungu. Sema malaika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye hakujua, lakini baadaye aligundua na akasema sikuachilii mpaka utakaponibariki. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo hali yuko nayo, unafaa kuamua ya kwamba nitasimama, nitakaa uweponi mwa Mungu mpaka Mungu uniondolee hii shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa watu wengi, Mungu huwa sometimes anaweza kuambia pray for 3 days na nitakusaidia. Alafu unaona siku 3 Mungu ni mingi. Siku 3 bila ugali, wacha niende 2. Unaenda ngapi? Lakini masharti ilikuwa ngapi? 3. Do you think Mungu atakusaidia? So God is looking for somebody ambaye atakuamilia kwa Mungu, amwambie sitoki, nimejua hizi shida hazitanizuia kukua, kuwa niwe kile ulichotaka niwe. Kwa hivyo nitakaa hapa na sitoki mpaka utakaponisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atapata watu kama hao. By the way, wewe hiyo jambo ambalo linakuzuia limekufika kiwango ambacho unaenda kwa Mungu na kumwambia mimi sitoki hapa. Bwana Yesu asifiwe. You see, watu wengi wangekuwa wamesaidiwa na Mungu, but wao wenyewe hawajachukulia hiyo mambo na uzito. Bwana Yesu asifiwe. Hujachukulia uvivu na uzito. Uoni kama uvivu ni shida. Let me tell you, uvivu ni shida ambayo ita affect your spiritual life. Na in fact not just spiritual life, ita affect hata maisha yako haya mengine. Bwana Yesu asifiwe. So ichukulie na uzito na uende kwa Bwana na umwambie sitoki hapa. You see, huyu hata baada ya kuumizwa, Biblia inasema aliwekwa wapi? Socket ni wapi? Where is the socket of your body? Ben. Si ulikuwa umeguza? Simama ndio watu wajue socket ni wapi. Unajua watu wanasema ni socket ile ya stima. Haya, angalia, angalia wapi? Ni hapo kiuno. Unajua hata mimi siko sure. Haya, baada ya, hebu tuende verse 26. The man said, "Let me go, for it is daybreak." But Jacob replied, "I will not let you go unless you bless me." No, nataka mahali ambapo aliguzwa. No, twende verse 25. Yeah, when the man saw that he could not overpower him, he touched the socket of Jacob's hip so that his hip was wrecked as he wrestled with the man. Simamia tu pale. Bwana Yesu asifiwe. You see, Jacob amegundua anataka usaidizi na amejua mwenye anaweza msaidia. Sasa anakuamilia hapo na anajua sitoki hapa. You see, if you know Christ has the capacity to help you, usitoke kwake kabla hajakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ania hapo, katalia hapo, sema hapa sitoki mpaka utakaponipa kile ambacho ninataka. Bwana Yesu asifiwe. By the way, watu wa aina hiyo ndio wamekosa dunia hii nowadays. That is why Mungu hafanyi mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya yeye kukata, baada hata ya kuvunjwa, Bwana Yesu asifiwe, alisema bado sikuachilii. Sasa sijui alikuwa anapigana na yeye namna gani na amevunjwa pande moja. Bwana Yesu asifiwe. But bado alifanya nini? Alimkwamilia. Na baada ya kumkwamilia, hebu tuende verse 28 because of time. Then the man said, okay, turudi verse 27, I'm sorry. The man asked him. Sasa baada ya yeye kukatalia hapo, huyu mtu akamuuliza, na wewe ni nani? Akamwambia, ninaitwa Jacob. Naye akasema nini? The man said, your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with who? God and with men and have overcome. Bwana Yesu asifiwe. So alibadilishiwa jina. Hiyo jina ya mchawi, hiyo jina ya mvivu, hiyo jina ya mtu mwenye tamaa, Mungu ako tayari kukubadilishia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima wewe uamue, nitakaa kwa Mungu mpaka nitakapobadilishiwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akupe neema ya kufuatilia, akupe neema ya kukaa kwake mpaka utakapopata. Ni watu, kuna wimbo huwa tunaimba, sitoki hapa usipo. Alafu by the way, ukiimba hivyo unakuanga pale kwa stairs ukienda nyumbani. Sitoki hapa, unasema sitoki hapa ukiwa wapi? Kwa gate ukitoka. Na ni Mungu naambia sitoki hapa mpaka uni. Sasa nashangaa, sitoki hapa kwani ni gate? Sitoki hapa si ni hapa? Unang'ang'ania hapo, unaambia Mungu sitoki hapa, nitakaa hapa mpaka utakaponibadilishia jina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe hiyo neema. Na hiyo ndio kitu watu wameshindwa, kukaa uweponi mwa nani? Mwa Bwana. Na uambie Mungu, I need this and that. Na kama hujasikia sauti, kaa pale mpaka usikie sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema kama ya Hana. Hana alikaa, Biblia inasema alimimina maneno mpaka akakaa mlevi. Naye Mungu akamsikia na akajua huyu lazima anataka. Bwana Yesu asifiwe. May God give you that grace in Jesus' name. Number two, and maybe the last one, ni kitu inaitwa obedience. Bwana Yesu asifiwe. Sema obedience. Sema obedience. Mungu hutaka kutusaidia sana, lakini ameweka, Biblia inasema utakapotii baraka itafuata. Na baadhi ya masharti ambayo Mungu hutoa ni yale ambayo haupendi, anakwambia vile hutaki. A good example in the book of First King, chapter number 5, ni first ama ni second ya Naaman. Bwana Yesu asifiwe. Naaman alikuwa na shida ya ukoma, kama vile uko na shida ya nini? Ya tamaa ya chakula, ya uvivu, ya tamaa yote yenye uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na alitaka usaidizi na akaambiwa kuna mahali unaweza pata usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile leo nakwambia kuna mahali unaweza pata usaidizi, Mungu akusaidie hiyo haja yako ama shida yako iondoke. So this man anaitwa Naaman, akaambiwa enda Israel, huko kuna mtumishi wa Mungu na atakusaidia ukoma iondoke. Na akaenda akatii. Wakati mwingine huwa tunatii. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa enda 7 days prayer and fasting, unatii. So ukiwa kwa hiyo fasting, Mungu anakuambia sasa nataka uchukue kitu fulani upelekee mtu fulani. Sasa hapo unaambia Mungu hiyo hapana. Ya siku 7 nilikubali, lakini ya kuniambia nichukue TV nipeleke hiyo, that is another story. Bwana Yesu asifiwe. So Naaman alitii na akaenda na akakutana na ni Elijah ama ni Elisha? Bwana Yesu asifiwe. Alipokutana na yeye akamwambia Naaman, unaweza pona. Enda Jordan River ujichovye mara ngapi? We wa Kristo aliambiwa ajichovye mara ngapi? Mara 7. Alipoona chenye ameambiwa akasema hapana, mimi na Jordan hapana. Kama angeniambia zile mitoni za kwetu zile kubwa kubwa ningekubali, lakini hii hapana. Bwana Yesu asifiwe. So msaada uko karibu, lakini neema ya utiifu hakuna. Hataki kutii, na hiyo ndio Wakristo wengi hawataki. Bwana Yesu asifiwe.
So baadaye alisaidika kwa sababu mtumishi wake mmoja alimwambia kama ni pesa ama vitu kubwa angekuitisha, si ungekubali? Sasa juu umekuambia tu enda tu Jordan, enda. Akaenda Jordan, na by the way, mara alipoanza tu hivyo, mara ya saba Biblia inasema alikuwa ngozi yake ilikuwa kama ya nani? Kama ya mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Because alifanya nini? Alitii. Mungu akupe neema ya kutii. Akikwambia uende siku 3, baada ya siku 3 akwambie sasa chukua hiyo television pelekea jirani yako, na maybe hiyo jirani hata ni adui. Wewe chukua ufanye nini? Upeleke. Hapo ndio shida inakujia, kukubaliana na vile Mungu anataka. That is where tunaenda wrong. Na hapo ndio Mungu anashindwa atatutetea wapi? Because utiifu wetu uko one sided. Wewe umetii pande hii, lakini pande hii huwezi kubali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna area ambazo Mungu hawezi kukuguza. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa na Pastor David asubuhi, mbegu isipokufa haiwezi kuwa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kubali masharti Mungu anayo sema. Akisema uende 7 days dry, just go. Bwana Yesu asifiwe. Na by the way, hiyo nini, baada ya hapo utapata kumbe Mungu alikuwa right. Bwana Yesu asifiwe. There is a story ya tena in the book of Kings ya huyu mwanamke ambaye alikuwa widow, ambaye Elijah alikuja akamwambia nipe unga. Ilikuwa tu imebaki unga moja. Akaambiwa ampe, na baada ya kumpa kwake hakutakuwa na shida. Nashukuru Mungu huyu alipeana. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kupeana kwake hakukuwa na shida any longer. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akupe neema ya kutii sauti yake. Naomba tusimame juu.